Medo kwenye maelezo yake yote ambayo Tobias Kifaru ameeleza, inakupa picha kwamba yeye ndo alikuwa ameandaa kila kitu, yani wachezaji, aina yake ya wachezaji ambao wengine wamesajiliwa pale ni mapendekezo. Kwa hiyo ameondoka tuseme tayari, lakini nini sasa ambacho labda ni cha msingi zaidi ambacho pengine tunaweza kukijadili ni namna ambavyo uhitaji wa Mtibwa kurudi ligi kuu ni jambo la kwanza. Ili mradi urudi ligi kuu, unapaswa kuwa na benchi la ufundi ambalo liko smart, linajitosheleza. Jambo la pili. La tatu ni aina ya wachezaji ambao hilo benchi la ufundi ndio litaenda kufanya nao kazi.
Yes.
La tatu. La nne ambalo ni nje ya uwanja ambalo linachagiza sana ni management nzuri.
Yes.
Ambavyo namna gani ambavyo wanaweza wakawa wanatoa mishahara kwa wakati, bonus timu ikishinda. Kwa ujumla hivyo vyote vinne hivyo ni vitu vya msingi zaidi kwa timu yoyote kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini miongoni mwa hivyo vitu, sehemu moja hapo ambayo ni nyeti zaidi, mtu ananyofoka ambaye ni kocha mkuu, ambaye ni mtu ambaye alidraft kila kitu. Sawa, ni makubaliano ya pande zote mbili. Lakini hapa sasa ndio pale ambapo unaweza kuanza kuanalyze kwamba mpaka wamemwachia wamejiandaa vipi kuendelea bila huyo mtu. Kwenye maelezo yake ametaja wachezaji magwiji wa Mtibwa Sugar na soka la Tanzania kwa ujumla kwamba ndio sehemu ambayo kwa sasa hivi watafanya kazi na wachezaji ambao wamesalia kwenye timu, na ukiangalia hao wachezaji wako familia zaidi na tabia ama tamaduni ya Mtibwa kuliko hata kocha mkuu ambaye alikuja ndani ya muda mfupi akaweka mpango kazi.